Septemba 23, Umoja wa Mataifa umekusanya marais kutoka kila kona ya dunia. Kila nchi duniani viongozi wake wamekutana pale kwa ajili ya mkutano muhimu sana wa kimataifa. Viongozi baadhi wamekuwa wahanga wa itifaki ya rais katika nchi ya Marekani. Barabara ilifungwa ili kupisha Rais Donald Trump aweze kupita. This is where it gets interesting. This time alikuwa ni Emmanuel Macron on the other side of road, anataka aende katika embassy ya Ufaransa, lakini ghafla naye akazuiwa.
It's just that everything's frozen right now. There's a motorcade coming right. That's why.
Oh, sorry. If you don't see, let me cross. I negotiate with you.
Kwa ambaye hajui, Emmanuel Macron ndio rais wa Ufaransa. Can you imagine, naye anazuiwa asivuke barabara. Macron alimpiga sound askari ili yeye pamoja na watu wake 10 waweze kupita, lakini ilishindikana. Askari alisema hawawezi kupita, barabara imefungwa.
Now I have 10 people with me. I go to the French embassy.
Macron akaona isiwe shida, ikabidi avute waya kwa Rais Donald Trump kumwambia amekwama mtaani kwa sababu barabara zimefungwa kwa ajili yake.
How are you? Guess what? I'm waiting in the street because everything is frozen for you.
Usizani kama huyu askari alikuwa ajui kama anaongea na Macron. Alimwambia kabisa, "I'm sorry Mr. President, hamna mtu anaruhusiwa kupita muda huu, barabara imefungwa."
I'm sorry, I'm President. I'm really sorry.
Huyu askari yupo well trained kwenye mambo ya itifaki, hajaogopa kuwa huyu ni rais wa Ufaransa au nini. Alichozingatia ni mwongozo wake wa kazi unamtaka afanye nini pale rais anapokuwa anataka kupita kwenye njia husika, na kama hairuhusiwi kuhusu watu basi hairuhusiwi, hakuna exception. Baada ya msafara kupita, Macron ikambidi atembee kwa miguu kwa takriban nusu saa ili kufika kwenye balozi aliyokuwa anaelekea. So what do you think about this? Ilikuwa ni sahihi au alitakiwa kupewa special treatment kama rais wa taifa kubwa la Ufaransa? Na vipi kama Rais Donald Trump angeelekea nchini Ufaransa, angeweza kukutana na treatment ya namna hiyo? Angetokea haya au angeweza kupewa special treatment? Yes, ulikuwa nami wakili Lucas Myula ni kuchambulia kwa kifupi kuhusiana na tukio lililotokea pale New York City. Mpaka wakati mwingine,